Bila kukawia, katika Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura yake ya pili mstari wa 21 21, tutaishia ku 39. Tutasoma zile 18 verset, kisha tunamalizia mu Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Karibu kwa msomaji.
Injili ya Luka sura zake 2 mstari wa 21 hadi 39. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na zilipotimia siku 8 za kutahiri mtoto, jina lake liliitwa Yesu, kama lilivyoitwa na mamlaka mbele ya kuchukuliwa mimba. Hata zilipotimia siku zake za kusafishwa, kama ilivyosema Torati ya Musa, wakamleta hata Yerusalemu kumtoa kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana, kila mume anayefungua tumbo la mama yake ataitwa mtakatifu kwa Bwana, na kutoa zawadi kama ilivyosemwa katika Torati ya Bwana, huwa wawili ama makinda ya njiwa wawili. Na tazama, mtu alikuwa katika Yerusalemu aliyeitwa Simeoni, na yule mtu alikuwa mwenye haki na wema, akingoja faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Likafunuliwa kwake na Roho Mtakatifu asione kufa hata ameona Kristo wa Bwana. Naye alikuja kuongozwa na Roho Mtakatifu katika hekalu. Na wakati wazazi walipoleta mtoto Yesu wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya Torati, yeye mwenyewe akamtwaa katika mikono yake, akasifu Mungu akisema, sasa Bwana, uruhusu mtumishi wako aende kwa utulivu kama ilivyosemwa, kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari mbele ya macho ya watu wote, nuru ya kuangazia mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Yosefu na mama yake wakashangaa kwa maneno yale yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Maria mama yake, kweli mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka na kusimama kwa wengi katika Israeli, na kwa alama itakayosingiziwa. Ndiyo, upanga utakuchoma roho yako mwenyewe, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Kulikuwa mmoja, Ana, nabii mke, binti ya Fanuel wa kabila la Aseri. Alikuwa mzee sana, naye alikuwa na mume miaka 7 toka ubikira wake. Alikuwa mjane mwenye miaka karibu 84. Hakuondoka kwa hekalu, lakini alitumikia Mungu kwa kufunga na kuomba usiku na mchana. Na yeye akitokea saa ile ile alishukuru Mungu, akapasha habari zake mbele ya watu wote waliokuwa wakimtazamia ukombozi katika Israeli. Nao walipokwisha kutimiza yote kama yalivyoandikwa katika Torati ya Bwana, walirudia Galilaya hata mji wao Nazareti. Ni neno la Bwana. Amen.
Amen. Mathayo
Mathayo
17 mstari wa kwanza hadi wa tano.
17 mstari wa kwanza hadi wa tano. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na nyuma ya siku 6 Yesu akatoa Petro.
Yesu akatoa Petro Yakobo na Yohana, ndiyo.
Akatoa Petro na Yakobo na Yohane ndugu yake pamoja naye, na kuwaleta juu ya mlima mrefu peke yao.
Aha. Akawapeleka juu ya mlima mrefu.
Akageuzwa sura mbele yao.
Donc akageuka.
Sura yake ikang'aa kama jua, na mavazi yake yalikuwa meupe kama nuru.
Aha. Ndiyo.
Na tazama, Musa na Eliya wakaonekana kwao.
Musikie tena, Musa na nani?
Na Eliya
Na Eliya. Sheria na unabii vikaonekana mbele yake.
wakisemezana naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri kwetu kukaa hapa. Ukitaka nitafanya hema tatu hapa.
Tafanya hema tatu, ndiyo.
Moja kwa wewe, moja kwa Musa na moja kwa Eliya.
Aha. Ndiyo.
Wakati alipokuwa akisema, Tazama, wingu la kung'aa likawafunga kwa kivuli.
Ikawafunga kwa kivuli.
Na tazama, sauti toka wingu ikisema, huyu ni mwana wangu, mpendwa wangu, ambaye ninapendezwa naye, Sikieni yeye.
Ndiyo. Huyu ni mwana wangu, mpendwa wangu, ambaye ninapendezwa naye.
Ni neno la Bwana. Amen.
Sikia vitu ambavyo atawaambia. Tushangilie neno la Bwana. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema ukubwa wa neema juu ya sheria na unabii, la supériorité de la grâce sur la loi et la prophétie. Haleluya! Ukubwa wa neema juu ya sheria na unabii. Haleluya! Benye tulikuwa nabo asubuhi, tulisoma hii usomi ya Luka, lakini tukaongeza kwa zile habari za Msamaria mwema, si ndio? Na mliparvenir kuona kwamba mission yenye kuhani alishindwa, Mulawi akaishindwa, Msamaria mwema aliiweza. Haleluya, haleluya! Ile déjà ni preuve, kwa sababu keshinda vyenye wengine walishashindwa, wewe ni mkubwa kuliko wale wa kushinda. Normalement hata hii dunia ni kwa sababu shetani alishatuiba zamu, watu wanacalculer nguvu za mtu kupitia mali, lakini haiko vile. Mtu mkubwa évaluation ilikuwa napashwa fanyikia kumutu mwenye alishaweza tabia au zambi zenye wengine walishashindwa kuweza. Inaeleweka? Donc Mkristu mkubwa hapa Muyudea haiko mwenye iko na gari, mwenye iko na pesa mingi, hapana. Na kitu kimoja, watu wengi wanaishi na utajiri, lakini zenye zinatoka njia mbaya. Hautajenga nyumba yenye unatosha mumajiwe ya Rubaya, lakini majiwe hailipe taxe, ni kuichora zéro heure za usiku, unajenga ndani kinyumba, ase umejenga. Wizi kweli bongo? Baba moya tulikuwa Kigali, mkanisa moya fasi moja kwenye wanaita Norvège. Alikuwa mhubiri wa kwanza na mie nitafuata. Alikuwa mchungaji. Sasa akaexpliquer vitu nikafurahi. Akaonyesha watu wako na baraka sawa za Yakobo. Donc baraka zenye zinatoka muujanja. Vous voyez, Jacob wakati anaiba baraka za Esau amebarikiwa na kondoo na vitu vyote alikuwa iko navyo, si ndio? Lakini kufika kule kwa Labani hakupata amani, ijapokuwa iko na chunga kondoo ya kuzala kimoya inazala vitatu. Mais mwisho iko narudia kufika kumuto wa Yaboki, akasema sitaweza vuka hapa, akabakia pale, wengine wakavuka, yeye akabakia pale, akalala pale kujiwe. Kwa neema akaona malaika. Wakati malaika alikuja akamkamata, malaika akamwambia niache niende. Yakobo akamwambia sitakuacha na ufanye nini? Anahitaji baraka gani tena? Na vitu vyote iko navyo, iko na magari, iko na chakula, iko na pesa, iko na mafugo, iko na vitu vyote. Unakutana ni weye, ni mchache wenye uko nao, hakuna lawama au kidogo yenye ilitoka munjia mbaya, hata ni kidogo, kama ilitoka munjia nyororo, wewe ni mbarikiwa kuliko wale wa fedha na dhahabu zisizokuwa na msingi. Yakobo anaambia malaika, sitakuacha na haunibariki. Malaika akamwambia, unahitaji nikupe parcelle mu centre-ville, unahitaji nikupe entrepôt? Yakobo akamwambia, vile vyote sivitaki, chenye ninahitaji jina langu Yakobo unibadilishie nini? Jina. Malaika akamwambia, tangu leo wewe si mjanja tena, wewe si Yakobo, bali umekuwa Israeli. Haleluya! Yakobo akafurahi. Sasa uko unapata vitu muko mission za bongo, wizi, unachora chora, taxe haulipe, uko navuka kumipaka ya leta hauilipe, ase uko tajiri, tukuheshimie. Tuheshimie mwizi sawa wewe juu ya nini? Marchandise inatoka Uganda ilivyoipitishe mwile mipaka ya hapana. Mwi safari yenyewe Nilizunguruka hizi nchi zote. Nilifika Zimbabwe, nikakutana wapastere wawili, walikuwa watatu, wawili wa Uvira, mwingine mmoja wa Kalemi, wako mu prison. Sasa tukaenda watazama. Wakati tulifika huko, wako naniambia na sie tuko wenzenu, tuko Wakongomani, sasa mnafungwa juu ya nini? Asema alitukamata na tuko na chora, tulikuwa tuko naenda mwinjili South Africa, sasa tulikuwa tuko mdokima, hatuna dokima, wakapita mjia ya chini chini. Mtu mwenyewe uko naenda hubiri habari njema. Basi ile ni injili. Basi vilivyoashimisha nikiwaambia mie ninaenda kumupaka kwenye wanakatala nisivuki mvua yenye iko normal, ninasema manake hii nchi Mungu akupenda niingie ndani. Ninarudia. Mungu atusaidie sana. Vyenye uko navyo vilitoka njia ya aina gani? Biblia inasema mumezali, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne le fait point suivre avec aucun chagrin. Havifuatiwake na chenye wanaita culpabilité. Kapati yenye unajua ungelipaka $300 ukamultiple ukamulipa $100, hata unaionaka unakumbuka kama uliibaka. Mungu atusaidie sana. Sasa tuko juu ya ukubwa ya sheria, ya ukubwa ya neema, juu ya sheria na unabii. Haleluya. Na lile jambo tutaliexplique thématiquement ile maverse yenye tumesoma. Ya kwanza kuile verse 21 ya ile Luka sura 2, Biblia inasema ye ilipoenea siku ya 8 Yesu akaenda kutahiriwa. Na hii kutahiriwa ilikuwa sheria ya Musa, kama kila mtoto mwanaume ambaye amezaliwa siku ya 8 anapaswa fanya nini? Anapaswa tahiriwa. Acha nikwambie, neema inazaliwa lakini inakutana sheria na unabii vinatawala, si ndio? Haitazaliwa na iko na tawala directement, hapana. Itaanza subiri wakati na muda ambaye inasubiri wakati yayo ieneye, il faut ijisoumettre kusheria d'abord. Mie walishanitabiria nitakuwa pasteur, nitakuwa mchungaji. Ndiyo, huko utakuwa mchungaji, utakuwa pasteur au utakuwa president wa korali, lakini anatanda kabla vifike jua kutulia chini ya miguu ya wachungaji waliokutangulia. Haleluya. Huyu haongoze mzuri? No, anaongoza mzuri juu nguvu yake. Subiri wakati yako, wewe uongozae mzuri zaidi juu yake. Lakini chenye chiko pale, tulia kwanza, tii jinsi iko. Na acha nikwambie kitu kingine, wewe kushikuta chini ya uongozi ya ule mtu haiko hasara. Ile kusoma masomo yeye na haya somaka, lakini uko chini ya uongozi yake, ile Mungu kukutia chini ya responsibility ya mwenye hakusomaka, wewe na ulishasoma, ile ndio test yako ya kupima unyenyekevu yako. Haleluya. Kiburi inaua watu. Okay, dada, mimi si yenye mama yako iko nafanya vyote unaweza vifanya, lakini ungali mwake. Lazima utembee chini ya sheria yake. Utakuwa cheftaine wakati unafika kwako. Lakini wakati ungali kwa wazazi yako, atulishatembea sana, hata mama yako angali na kitura ya masisi, tulia chini ya sheria, usubiri muda wako ukafika, Mungu atakuinua. Yesu Kristo wakamwambia meme si kuokoka ni neema, haiombe kutahiriwa, lakini wewe hauyaingia kukiti, lazima utahiriwe. Akakubali, akatahiriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alimaliza tahiriwa, wakamchukua wakampeleka mpresentation kwa kanisa, kwa hekalu. Pale tuko ku 22 jusqu'à 23. Mtoto wa kwanza ambaye Alikuwa anazaliwa, il a fallu apelekwe kukanisa kuonyeshwa au kukaribishwa, si ndio? Sasa huyu mtoto walikuwa anamsindikiza na mwana kondoo mmoja na njiwa, mwana kondoo mmoja na njiwa. Kama hii couple yenye ilizala huyu mtoto hawajiwezi, kama ni wamaskini, ile gharama ya kondoo wanaibatoshea, wanaibadilisha na njiwa mwingine. Unasikia? Sasa Yesu Kristo naye cha kushangaza, siku ya présentation yake wanasema alipelekaka njiwa mbili, toka alikosa nini? Kondoo. Mpaka anakosa kondoo ya kwenda muonyesha kukanisa. Meweye niko maskini, maisha iende, na unavala kinguo cha $25. Manguo ya maisha iende, na uko naletea barevera mbuzi siku ya kukaribisha watoto. Hapana kujizarau, ulishabarikiwa, ile kidogo yenyewe uko nayo pamoja na Yesu ni baraka kubwa, ni baraka kubwa. L'ingratitude tue beaucoup de chrétiens. Kutokushukuru toke watu wanalia kila leo. Mimi sipenda naye na Wakristo wa kulialia, machozi haitaisha. Ulikuwa mpangai uko nali, ulikuwa fie uko nali, unaolewa unyumbu nali, mpangai unatoka unaendelea nini? Mungu anakupatia watoto unali, wako nasoma unali. Hakuna siku yenye utapiga magoti ushukuru Mungu, umwambie kwenye unafikisha na uko natenda, ninakushukuru kwa yale kwanza uliyotenda. Me kila siku kuli tunaenda lilia Mungu, tunaenda siku ingine kwa naenda mchekea. Siku ingine ilikuwa kwenda kufanya nini? Mabona neze julisha kula hazo peke hazitoshe. Si yapata vya kupatia watoto. Mbona vile vya julishapata ulishukuru. Mungu atusaidie sana. Siku ingine lazima kwenda chekea Mungu kumulima, hapana kwenda kumulilia. Mungu atusaidie sana. Yesu mchana tulisema naître dans une famille, kuzaliwa mjamaa maskini ni kawaida, lakini kukufa na uko maskini ni décision yako au ni choix yako. Kuzaliwa mfamia ya kimaskini ni kawaida, lakini kukufia mumaskini ni chaguo lako. Mungu atusaidie sana. Ni chaguo lako. Formule ya kukuwa tajiri njoo hii. Niwapatie formule ya kukuwa tajiri ni moja tu, iko mu Mathayo sura 5:33, ambayo inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mutazidishiwa. Haleluya! Mungu, utajiri yenyewe uko natafuta inapatikana mu mikono ya nani? Ya Mungu. Sasa usitafute utajiri, tafuta mwenye utajiri. Ukipata mwenye utajiri atakupa nini? Utajiri. Haleluya. Yesu Kristo alizaliwaka mfamia yenye iko indigent, yenye iko très pauvre, lakini malgré ça haikuacha na atteindre maobjectif zake. Mie kwenye ninapitaka wananiheshimia sana, na chenye kinaacha wananiheshimia, nakumbuka nafika Kampala, niko Kampala, banaenda nipangishia hotel, ilikuwa hotel ya $20. Donc juu hotel ya $20 Kampala ni sawa ya 70 hapa Goma, ziko moins cher tena ma VIP, lakini wakakataa, wakasema hapana. Naona heshima yenyewe wananipatia, najiuliza hii heshima haitoke ni mjina ya baba yangu, haitoke kwenye ninazaliwa, haitoke mu miaka yangu, bali natoka mchaguo langu kuchagua kutumikia Yesu Kristo. Ile hoteli ikifika mwisho wakaikatala, bakanipeleka fasi ingine, tukaenda panga Entebbe. Muile nyumba niliifika Naijenga, hakuna chenye nilijua chini. Bien, sikuona rangi, sikuona maampule, sikuona nini, lakini kuna waka donc inatengenezewa na vitu hata haukamatake foto utaikamata. Jameni, nikashangala nikisema kumbe vyenye Mungu alisemaka ni kweli, tutulie chini ya miguu yake, yeye atatuheshimisha. Ndio maana inaambia watu kiburi iishi. Ule utriplex, ule bulangete wenye ulishatia mnyumba yako unajiona wa nguvu nguvu, kuko venye hawatumikishie ile uchafu tena. Ndio maana tutulie. Haleluya. Tutulie, na surtout katika ile kutulia unatosheka na vyenye uko navyo. Utajiri ya kwanza ni kutosheka. Mie nimeatteindre zile mission hapana juu ya nguvu ya pesa, hapana, lakini neema ya Mungu. Yesu Kristo shabaha yake haikukuwa kucreate banki, haikukuwa nini, ilikuwa kutafuta na kuokoa kilichopotea, na liatteindre bila pesa. Haleluya. Sababu niliwapatia difference katikati ya juma kati donc ya richesse au ya pesa na impact. Unaweza kuwa na pesa mingi sana lakini hautakuwa na impact yoyote. Kunjoo kwenye niliwapatia mfano ya Mamadu na Kabila. Si ndio? Mamadu hana hata nyumba moja hapa Goma. Eske mnaijua? Lakini hizi makinyokote manini vyote ni kwa Kabila. Sasa mubatoto wa Nord Kivu, kati ya Mamadu na Kabila nani mwenye iko na shida? Si ni Mamadu. Ndio ile sasa, ce qui compte ce n'est pas la richesse, c'est l'impact. Na impact inatoka nini? Kitu chenye unafanyizia kwa faida ya wengine, hapana wewe. Kwa sababu kujitumikia na kulea watoto yako, kila mtu njoo kazi yenye anatafuta afanye, apendeze familia yake. Ile egoisme iko kwa watu wote. Chenye kitaleta impact haiko kile chenye unaandaa kwa familia yako, bali chenye unaandaa juu ya faida ya watu wote, ya kanisa lote, ya quartier yote au nchi yote. Haleluya. Sawa, mimi hii mwaka ya 2024 sichuruze, sishotee mama yangu, sifanye kitu, vyote nimeviacha, nikaenda hubiri habari njema kwa faida ya wengine, tena bila intérêt yoyote. Nilirudia na sina ta $100 ya kusema inatosha mwingi, hapana. Ni kuhubiri na maliza naenda. Haleluya. Kwa sababu na kama mko wahubiri, kama unapenda huduma yako isifike mbali, anza toesha toesha mkila kanisa. Mungu atusaidie sana. Ya kufuata mama yake wanampurifie, lakini hatuko kule. Chenye tuko hako, tuko kuukubwa ya neema juu ya sheria na unabii. Mui mambo ambayo tumesoma munapatikana ndani wakongwe wawili, na njoo wenyewe tunatazungumzia. Wa kwanza wanamuita Simeoni. Haleluya. Huyu Simeon aliakilisha sheria, kwa sababu Simeon alikuwa mwanasheria mmoja. Ndio vile Biblia inatuambia mcha Mungu alikuwa anaheshimu sheria, na huyu wanasema kwamba alikuwa mfarisayo mmoja, na njoo baba yake wa Gamalieli. Gamalieli hapa kwenye Paulo aliendaka, mwenye alifundishaka Paulo. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mwanasheria alikuwa amepewa ahadi na Mungu kama hatakufa kabla ya kuona ukombozi wa nini wa Israeli. Niseme pale kidogo. Mstari wa 25 unasema alikuwa mcha Mungu sana, na wakati alimcha Mungu, Roho wa Mungu akatulia ndani yake. Kitu cha kwanza cha kujua, l'Esprit Saint règne là où règne la justice. Narudilia, l'Esprit Saint règne là où règne la justice. Roho Mtakatifu anatawala kwenye haki inatawala. Bila haki ndani yako, Roho hatatawala ndani yako.
Na kama unahitaji maisha irahisike, patia Roho nafasi akae ndani yako, kwa sababu Roho akikaa ndani yako hautalota mubaya, wachawi hawatakukimbiza, hautasikia boga, hautakutana na shida yoyote. Jameni, utatulia kwa amani na salama. Niliona mama mmoja Uganda anatawaliwa na boga, wakati anasikia anaona pale kuko kilio, pa tension inamkamata na anguka juu ya boga, anatetemeka anatetemeka mpaka anaanguka. Sasa akisikia kuko mwenye amekufa, wanamuhamishaka quartier. Unasikia niveau ya boga ile yote ni ukosefu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Ndio kitu cha kwanza cha kujua, Roho wa Mungu anatawalaka kwenye haki inafanya nini? Inatawala. Na haki ni nini? Haki iko tofauti na kweli. Biblia inasema vaeni mshipi wa kweli viunoni mwenu na dirii ya haki, la justice comme la cuirasse, la cuirasse de la justice. Qu'est-ce que signifie justice? La justice, c'est l'absence de péché dans nos voies. Ni ukosefu wa dhambi katika njia zetu, kwa sababu Mungu hapendanake na kamkristu kakutubutubu kila leo. Niambie jirani yako, kutubutubu ni ujinga. Mkristu mwi 2024 mwenye amesharatika mara pili au limoya kisha katubu alishasamehewa, si ndio? Lakini sasa Mkristu mwenye alisharatika akatubu limoya mwi 2024 na Mkristu mwenye anaimaliza bila kusharatika wako sawa sawa? Wako sawa sawa? Mwenye ni iko na haki au mwenye iko na nguvu ni wa wapi? Ni ule mwenye ameimaliza bila kusharatika. Uonake kama ulishasharatika hata utubu utasamehewa, lakini meme si ulishasamehewa. Wakati uko unatembea mnjia unaona ule bwana au mimi mwenyewe ulisharatika naye, roho itagonga. Roho inagonga. Huyu mtu nilishamkula pesa zake, huyu mtu niko na deni yake, unilikamataka 500 francs nitakarudisha. Hata uko mgari uko natembeza unarisikia kugonga barulaji. Ndio maana tutafute haki. Huyu Simeoni alikuwa mtu mwenye haki. Donc pendant tout son temps ulikuwa unaweza évaluer 20 ans ya année passée, uko natafuta ndani kwenye alimkosea Mungu, hakuna. Hakuna. Sasa wewe uko nakulana ka parcelle ase kisha tutatubu. Nitagombana naye kisha ninatubu. Ujinga hii. Kutubutubu ni ujinga. Haleluya. Ya kufuata kumstari wa 60 wanasema alikuwa ameahidiwa kwamba hatakufa bila kuona mkombozi wa Israeli. Pale nilipopatia somo ambayo inasema la promesse divine nous protège des morts précoces. Ahadi za Mungu zinatulinda na mauti ya rafla. Ahadi za Mungu zinasimama imara, tukiamini na tutafanya nini? Tutaziona. Acha nikuambie, Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu ni passport yenye inatupitishaka mu madanje kwenye wengine hawawezi pita. Nyie wote mnagonjwa Ebola, wenye hawana ahadi ya Mungu watakufa mtuwaju, lakini we kama ungali na ahadi za Mungu, hata Ebola ikui, hata karati volere ikui, hata wazalendo wakuye, hautakufa bali utafanya nini? Utaishi, utashuhudia matendo ya mkubwa ya Mungu. Hauwezi kufa kabla ahadi za Mungu zifanye nini? Zitimie. Kwa sababu anasema anafuatilia neno lake mpaka afanye nini? Alitimize. Vijana watakufa, watoto watakufa, lakini wewe utabaki ukisimama. Mungu atusaidie sana. Ahadi za Mungu ni protection yetu. Vyenye alishatusemako ni protection yetu. Mungu atusaidie sana. Niko Equateur, niko kule, niko natembea mpori mie peke kimuujiza, watu wananiambia Prince, wewe utakufa. Nikeshinda kwa neema, nikeshikuta Kinshasa. Wakati niko Kinshasa, revera moja akanipatia makuta Za kulipa billet ya avion asemi nirudie Goma. Nikimwambia zile makuta zinisaidie, zinipatie, nitapita njia ya chini, sitaenda Goma direct. Akaniambia uende Goma. Nikimwambia sitaenda. Akaniambia tunataka kulipia makuta za billet. Ningemwambia hautanishutura na pesa kameme. Siko Gehazi, siko Balamu, siko nani, siko Yuda. Vitu vya pesa sihangaike navyo. Mie sishituliwe na pesa, chenye ninashituliwa nacho ni kuaccomplir mission yangu fidèlement. Akaniambia ninataka kushitaki kwa mchungaji wako. Akaita mchungaji. Mchungaji akamwambia sasa, kama mtoto angali na courage ya kwenda hubiri, unapenda kuya Goma kufanya nini? Directement ule mchungaji akaniitia babandi munjia. Bien. Na niko pale, akamwambia nakuya, jina yake ni Prince Mugabonake na ile jina ni ya ba M23. Bakuite vingine basikuite M23 Kinshasa. Kinshasa ni hatari. Wakati alisema vile directement kumaliza ita vile, nikamwambia mchungaji, hata umesema vile, kabla niondoke Goma nikuye mwi safari, Mungu aliniahidia akaniambia nitakutana na majaribu, lakini sitakufa, safari nitaimaliza kwa amani na salama. Na kwa hiyo kesho naondoka. Kesho naondoka. Nilikuwa na $30 tu. Kesho nikalipa bisi ya kwenda Kikwit $20. Kupanda mbisi nikafika pale, wale wasoda wenye aliita na wako pale. Ninaambia watu Mungu hata kutosheaka jaribu, lakini atakulindia mjaribu. Haleluya, haleluya. Mungu hata kutoshea jaribu, lakini atafanya nini? Atakulindia ndani. Niambie jirani yako, atakulindia ndani. Kufika pale, wale wasoda wako pale, wakaanza carte nayo, wanaomba carte wa mbele, nilikuwa naikala katikati, akaomba wa mbele, akaomba wakufuata, nikakamata passport. Nilikuwa na ujasiri moja, niko najisikia Mungu hawa wasoda wakenifunga donc ni mulango yenye nanifunguliwa kwenda hubiri mu makaa ya wasoda. Watanifunga mikono, lakini kinywa itakuwa iko wazi, nitawahubiri Yesu Kristo, vipande vishuke. Haleluya. Soda akafie iko nauliza madocuments, kaenda kaenda kufika kwenye niko natosha passeport, kuniona mumacho akapiga rusaku akaendelea bila kuniomba document. Haleluya, haleluya. Magharibi nikafika ule mchungaji, nikamuita nikamwambia nilishafika. Hawakukuomba document. No, nani mwenyewe iniomba? Wale maaskari. Nikamwambia wale ni maaskari wa Chilombo, mimi niko askari wa Yesu Kristo. Haleluya. Mimi ni askari wa Yesu Kristo. Hakuna. Hapana kuogopa. Nikamwambia ahadi zikanitetea, zikanimaliza boga, na nikafika Goma kwa amani na salama. Mwizi safari mbili za injili ambazo nimefanya ni ndefu, lakini sina kova tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zinatuprotejaka. Ndio maana usikubali kuishi bila nini? Ile ya kwamba Mungu nitimizie ahadi zangu siku za mingi, wengine zimetimia. En d'autres termes, kuomba Mungu akutimizie ahadi ni kuomba Mungu akuue pia. Acha nikwambie kitu kimoja. Kukawia kwa ahadi ya zako njoo kuishi kwako. Gutinda kw'amasezerano yawe niko kubaho kwawe. Haleluya, haleluya. Kukawia kwa ahadi zako njoo kuishi kwako, sababu hata M23 isimame, wenye ahadi zilishatimia watakufa, lakini wewe mwenye zingali utadumu milele mpaka uone utimilifu. Huyu Simeoni, vijana walikuwa wanakufa, yeye anafanya nini? Anabakia pale. Juu alikuwa na ahadi ambayo ilikuwa haiyafanya nini? Mungu asiwatimizie leo au Mungu asiwatimizie au sawa? Iye mko nalia amalize vita mbio, akimaliza vitu tarudia mwile mapori yenu Shabunda. Acha ibaki uendelee bakia Goma.
Jua de Merode, si unamjua hapa. Mungu atusaidie sana. Sasa kumstari wa 34, 29 mpaka 33 pale tunaona, tusomee pale tusikie. 2:29 wa 33. Usikie jinsi nasema.
Luka sura 2, 29, 29, 33. Sasa Bwana aruhusu mtumishi wako aende kwa utulivu kama
Unasikia? Jinsi nimekuona Bwana afanye nini? Aruhusu mtumishi wako nijikufie kwa amani.
Aende kwa utulivu kama ulivyosema, kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari mbele ya macho ya watu wote, nuru ya kuangazia mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ah.
Yosefu na mama yake wakashangaa kwa maneno yale yaliyosemwa juu yake.
Amen.
Amen.
Yosefu na Maria wakashangaa juu ya maneno ambayo Simeoni amesema juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Yeye iko na pana madaraka, anarudishia mtoto mwenye anakuya tawala. Pale nilipapatia kichwa yenye nasema siritu viongozi muisikie, inasema la passation pacifique du pouvoir dépend de l'éducation du prédécesseur. Kupana madaraka kwa amani inatokana na kiongozi aliyetangulia. Kupana madaraka kwa amani inatokana na kiongozi aliyefanya nini? Aliyetangulia. Kiongozi warefera wangapi wenyewe wako natoka kukiti juu ya kufukuziwa au juu ya kulogewa au juu ya madosie? Hapana, juu ya nini? Ile yote kusahau kama siku moja kiti cha mchungaji watakiachaka. Mungu atusaidie sana. Na haiko hapo tu, chef de chorale, pasteur, acha nikwambie pale kwenye huko kulikuwaka wengine. Pale kwenye huko kulikuwaka wengine, na wewe sasa hautapabakiaka milele, vipande vishuku utafanya nini? Utapatokaka. Na ile kiti kaingia mkichwa, vitu vinaweza kuwa natembea kwa amani na salama. Ndio maana Simeoni yeye ameona neema imekuya, anaiambia najua neema hauwezi tawala na ningali hai. Nilikuwa na ahadi ya kusema nikuone yako, na jinsi nimekuona ninafanya remise reprise. Ruhusu mtumishi wako sasa afanye nini? Ajiendee. Tupate viongozi wa hivi wapi? Tupate wa chef de chorale wapi? Basi mie prince, jinsi niko nafundisha hivi, donc kufikiria kwamba nitabakiaka hivi milele na milele ni ujinga na ni kiburi. Juu hii onction yenyewe niko natumikisha ilikuwa kwa mtu mwingine. Mungu ameniteua hii wakati niwe mwalimu, si ndio? Lakini siku zinakuja ambazo iko nateua wengine watoto wadogo ambao watakuwa na nguvu kuliko prince. Sasa ule mtoto nikimwona ninamsikilia uwivu, ni malezi mabaya. Sie juu tutoboe tuanze ubiri, tumeanza kwa neema. Hatukuzaliwa hivi vya kusema huyu ni mantoro wangu, huyu ni nini, hatuna. Juu ya nini? Wako naona unaanza ubiri tu, watu wanafurahi kidogo, wanaponda ponda, wanaponda ponda, lakini hata waponda ponda haya, kama uko mwa ahadi za Mungu utatoboa, utatoboa na utatawala kwa jina la Yesu Kristo. Watakuzuia ngoma, utatobolea Minova. Wanakuzuia Minova, unajikuta Rutshuru, vipande vishuke, utatoboa. Utatoboa. Ndio maana sawa mimi mwenye alinizaa angenilea mzuri leo, kama heshima zote ziko kwa kichwa yake, lakini ile kukataa, mtoto anazaliwa sawa maibobo, heshima zinaenda kwenye hazingepashwa ende. Bila hamwezi nisikie. Ile ni maushuhuda ya huduma, huduma zinatoka mbali. Sasa Simeoni yeye anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuwa nasoma teolojia, Mchungaji mmoja, pasteur moja akakuya tufundisha, kaniambia wewe, nilikuambia usisomee teoloji, hivi vyenye baba yako alishakutia ndani vitakuharibisha. Mkuru yake sikupata hata 0,5 0. Ijapokuwa nilifanya examen akaniambia 0. Lakini malgré ile mazero yote tena kakuruka chini chini kenya akangenishida. Unakatumika mzuri lakini malgré kukatumika vile, lakini malgré ile mazero, malgré ile nini, leo tuko mu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu inatimia. Mungu atusaidie sana. Donc la passation pacifique du pouvoir dépend de l'éducation du prédécesseur. Mwenye alikutangulia. Mungu atusaidie sana. Kuko kwenye utaenda, kwenye Mungu alikuaidia utapafika, lakini ile fasi kuko wengine. Niambie jirani yako, kwenye utaenda kuko wengine. Ili utawale sasa, ilifo wale wanafanya nini? Wanatoka. Ilifo wanatoka. Sote wako kuko kutoka ya njia mbili au tatu. Ya kwanza anatoka sawa Simeoni, anasema wakati yangu imefanya nini? Imetimia, imeisha, chukua mie niikale. Mwingine anasema sitatoka, Mungu anamuua juu utawale. Mwingine anasema vile pa Mungu anampatia mafaiblesse zenye zina haziwezi mruhusu kutawala. Basi kama ni chef de chorale anamfanya bubu, atakuwa chef na ajue imba tena hayo. Patoke na ugali na sema. Mungu atusaidie sana. Mstari wa 34 ulishafunga tena ile fasi. 34 à 35.
34 à 35 inasema hivi: Simeoni akawabariki, akamwambia Maria mama yake, kweli mtoto huyu, kweli mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka na kusimama kwa wengine katika Israeli,
Aha. Ndiyo. Msikie pale sasa. Amewekwa juu awe jiwe la kuangusha, jiwe la kukwaza, ili wengine wafanye nini? Wasimame. Pengine hawezi simama kama hakuna wenyewe walianguka. Wengine hawezi simama kama hakuna wenye waliangushwa. Endelea.
na kwa alama itakayosingiziwa. Ndiyo, upanga utakuchoma roho yako mwenyewe, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Amen.
Mnasikia pale nilipapatia kichwa ambayo inasema toute destruction est suivie d'une nouvelle construction. Kila mabomoko inafuatiwa na nini? Na majengo. Niambilie jirani yako, Mungu hawezi kujenga kabla ya kukubomoa. Lazima Mungu akubomoe mdomene fulani juu akujenge mwingine domene. Haiwezekane ukuwe muombaji halisi wa kukuwa napata maono ya aina gani na ukuwe komersa halisi. Haiwezi wezekana. Kimoya kitabomola kingine. Kweli bongo? Basi sawa, mie Prince nakumbuka tunamaliza masomo mu 2021, nasema kameme na mie ninapashwa oa, napashwa fanya maprojet sawa wengine ba jeune. Nilikuwa na mpesa kidogo, nikasema ninataka fungula boutique ya Laline, nianze enda rangura Bujumbura vitu nilete ndani. Mungu akaniambia fanya hage petit, nitakubomoa. Mwisho ile makuta njoo yenyewe nilitumikisha mwinjili ya kwenda Kenya. Akaniambia achana na vile viachie venye navyo. Wewe vya maisha sipendi hata kidogo. Achana navyo uambatane na Injili. Sasa nikaitika. Ndio maana wenyewe unanitamani je? Kama unanitamani manake acha ile butike, acha ile chalimu, acha nini, uwakiane Biblia tu. Vinawezekana, haviwezi wezekana? Unaweza ishi juu ya Biblia tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie, nafanyaka injili ya bila kutoesha. Ile ni ya kwanza. Ya pili, sikuwa na tabia ya kuombaomba saa wengine wahubiri. Ya tatu, sikuwa na tabia ya kutafuta watajiri wa kanisa aseme niwafuate. Hapana.
Tajiri wangu ni mumoya, ni Yesu Kristo. Na wakati nilimtumainia ili navala mu Yesu, na voyage mu maavion mu Yesu, na lala mzuri mu Yesu, na kula mu Yesu. Ukiamini Yesu kwa ukamilifu, mu Yesu muko vyote utavipata. Mie niko nani prince mwenye à l'âge de 25 ans nianze vala veste ya $500, isingalikuwa Yesu. Jameni, wakati nilikubali, ninaanza pata, ninakutana na mie niko ku dimension ya kununua kiato ya $300. Haiko nguvu yangu, ni juu niliitika. Donc ce qui nous manque, c'est l'obéissance. Mie ningefungula ile boutique, kama ilishanifikisha Mozambique, kama ilishanifikisha kwenye ninajua. Ndio maana nataka kuambia kutafutia maisha nje ya mwenye maisha ni kuchokea bure. Kama unahitaji upate maisha bora, kitu kikubwa, nyenyekea chini ya neema ya mwenye maisha. Yeye atakupa maisha kwa wakati wake na kwa utulivu. Haleluya! Sasa kabla akupe maisha, anakubomowaka mwenye ulikuwa anatumainia vyote. Kazi yako, afya yako, ndugu zako wote wanakukataa. Juu wakwenu na wajirani na marafiki wakikupenda wote, hautapata wakati ya kujiconcentrer mbele za Mungu. Juu ya nini? Umepanga maombi ya 20 minutes, si ndio? Directement uko ku 3 minutes uko naomba, pa bosi wako wa kazi au mama yako anakuita. Utafikisha tena ku 20 minutes? Njoo unakutanaka mtu ku 4 minutes anasema Mungu anajua yote, unasikia hata vyenye mtu akusema kwa jina la Yesu, amen. Sasa ile inazuia Mungu kukutumikisha. Chenye iki Mungu anahitaji ili ufikie kuile 20 minutes utravaille talent yako bien au kipaji chako cha kuimba, anaanzaka kukatalisha wenye wangekudistraire, wale warafiki, wale wandugu wanakuchukia bila shida. Wakikuchukia ujue kwamba mwanzo yao ya kukuchukia ndio mwanzo ya Mungu kukupenda. Haleluya! Ndio mwanzo ya Mungu kukupenda na kukutumikisha. Et si tu ne veux pas te séparer avec ton entourage ou ta zone de réconfort, je te dis, c'est impossible d'être servi par l'Éternel. Marafiki wenye nilienda nao mwi safari yote na niko nao na tuko marafiki bien, nilirudia hakuna tamu moja. Donc mwenye ninabakiana ni wawili tu, ndio wale wakukuona wanakusalimia, wengine wote wanakuchukia bila tatizo, bila tatizo. Na inasema jinsi unanichukia, ile 5 minutes yenye ungenikamata na tuko naongea, nitakuwa naimaliza kumagoti na niko naongea na Yesu Kristo. Donc de plus unanichukia, de plus unapatia Yesu fasi. Biblia jirani yako wako kuchukia wanapatia Yesu fasi. Ilifaa bakuchukia juu Yesu apate nini? Fasi. Wote wakikupenda njoo wenyewe watakuyala ndani. Sasa mwanake kafie directement garçon akadraguer limoya anakapenda, je t'aime, sans toi je peux pas vivre, nako directement moi aussi je t'aime et je te donne mon cœur. Kaka nampatia roho mu 2 minutes. Sasa kakepata mutisi wa kukwambia vile katapana hata masikio. Sasa Mungu atabakia wapi? Mungu atabakia wapi? Ndio maana il faut bakuchukie juu Mungu afanye nini? Apate fasi. Mungu anakubomoa kimwili, destruction relationnelle pour une construction spirituelle. Haleluya. Vitu vyenyewe vinakuletea kiburi, kama ni pesa, kama ni kazi, kama ni manguo, kama ni ile nyumba yako, Mungu hawezi jenga unyenyekevu yako na vile vingali. Il faut abomoe nini? Kiburi. Na jua abomoe kiburi, anabomoaka macauses za ile kiburi, si ndio? Cause kama ni mwana wa mzuri anamuua. Cause kama ni kazi yenye inawaletea vile anawafukuza. Kama nyumba jua yenye inawaletea kiburi anaichoma na mko kukanisa. Kama ni watoto wenyewe wanakuletea kiburi anawakidnape.
Bakidnapere Mungu anabajua au hawajue? Mungu anabajua au hawajue? Naambiaka watu wachawi, balozi, bamwizi, bakidnapere wote ni ba evangeliste ba Mungu sawa Prince. Hamwezi itika, lakini njoo vile. Mama moja alikuwa ataenda kufete. Haleluya. Munisikia, anamaliza plus de 6 mois haende kukanisa. Alikuwa ataenda kufete sawa kesho. Na kesho kuko mkutano, kulikuwa maombi. Banamusia anamwambia niko na fete ya mtoto wangu nitaenda kufanya nini? Sasa ile usiku wachawi wawili wakakuya wakamunika. Wakanika, wakanika mpaka akashindwa kupumua. Wakanika ndoto mbaya. Wakati walinika kuenea seke, wakamwachilia, wakasema tutarudia kesho. Wakati walisema vile, mama asubuhi akalamuka, iko anaita pastor tena, maombi ni leo pastor, ndio maombi ni leo, kupitia vyenyewe nililala ndani yafuata na acha, ninaenda kumaombi. Akaenda kumaombi. Wale wachawi walitumikia Mungu, hawakutumikia Mungu? Kama vyenye vinakupata vinakusukuma kumpenda Mungu, kibaya yavyo iko wapi? Sio vile Paulo anasema kama magonjwa inakusukuma kumtumikia Mungu na kumpenda zaidi, ubaya wa ile magonjwa iko wapi? Kama kihombo kinakusukuma kumpenda na kumtumikia Mungu zaidi, kibaya ile kihombo iko wapi? Wewe haungeomba mmaminere kama leo uko Goma, si kama leo uko Ambrie kule, kama ungelipata hii seminere wapi? Mungu alifanya bien, hakufanya bien? Kila mabomoko inafuatiwa na nini? Na majengo. Yesu anamwambia utakuwa jiwe la kukwaza. Donc watu mingi, roho za watu wengi zitabomoka juu yako, lakini zingine zitafanya nini? Zitajengwa. Na kuko siku yenye mlishasikia Mafarisayo au Wasadukayo walisha acclamer message ya Yesu Kristo, ilikuwa kufanya nini? Kubomolewa kila leo. Lakini mataifa tulishangilia, hatukushangilia? Niambie jirani yako, hawezi pendeza wote. Bwana Yesu asifiwe. Donc ninakuambia, vouloir plaire tout le monde est la base de l'échec. Mission yako haiwezi kuya juu upendeze watu wote. Mkorale chef, ukipenda uongoze jinsi waimbaji wote wanataka, utaongoza na uko naenda jehanamu. Utaenda jehanamu. Juu waimbaji wako na masentiments zenye ziko tofauti. Sasa wewe haiko kuziende yako. Zenye ziko kwa Mungu ukisema vya Mungu zitajengwa, na zenye ziko kwa shetani ukisema vya Mungu zinafanya nini? Zinabomolewa. Sasa wewe yenye utafanya ni kudumu kumsingi. Juu tuko na constitution, tuko na catalogue, yani neno la Mungu ya kutembelea hapo, si ndio? Hii neno la Mungu wenyewe wanajiunga nalo, toke tuko pamoja nao, wenyewe hawajiunge nao, hatuko pamoja nao, si ndio? Lakini usitamani kufurahisha watu wote. Yesu Kristo watu wote hawakumpendaka, na wenyewe walimuuishaka ni barevera. Mnajua ile makuhani njo wenyewe walimuuishaka, njo wenyewe waliuishaka Paulo. Basi ni vya kuficha. Uende soma Matendo ya Mitume. Paulo wako na tamu fungula, Agripa anasema sione shida yoyote kwa huyu mtu. Makuhani wanakuya, ukimfungula tutamuua. Makuhani wakuuana. Paulo anaendelea wanamtransfere Roma, lakini nafurahia kuko neno yenyewe anasema mu Wafilipi sura 2:12, anasema iko naandikia Wafilipi, anawaambia je veux que vous sachiez que tout ce qui m'est arrivé a contribué plutôt au progrès de l'évangile. Donc nataka niwajulishe vifungo vyenyewe vilinipata havikurudisha injili nyuma, bali viliitia juu, viliisogeza mbele. Ndio maana nataka kuambia wewe dumu kumsingi ya Mungu. Makomplo zenye watu watakufanyizia zote, wawe wachawi wawe balozi, wakazifanya zile komplo, kama Mungu haiko mwanzo hakizitabana, na kama zinabana zote zitasaidia jina la Mungu kutukuzwa. Haleluya, haleluya. Oh, Prince, tutamulo.
Tutafanya kwenda ile bulozi nitaenda igonjwa ya Ijwi. Na kwenda igonjwa ya Ijwi nina hubiri mkubwa wa balozi Ijwi. Utakuwa umefanya nini? Hey. Jameni, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Mungu atusaidie sana. Kwila mstari yake ya 36 hadi 37. Tungali kuvile vya jaribu somo sikie.
36, 37 inasema hivi: kulikuwa mmoja Ana nabii mke,
Tumemaliza Simeoni, yani sheria, si ndio? Mmesikia vyenye amesema kwa Yesu Kristo. Tunaenda ku profete sasa, ku nabii.
nabii mke, binti ya Fanueli wa kabila la Aseri.
Nabii mke. Aha, binti ya Fanueli wa kabila la Asheri.
Alikuwa mzee sana,
Alikuwa mzee sana.
naye alikuwa na mume miaka 7 kutoka ubikira wake.
Alikuwa na mume miaka 7 kutoka nini?
Ubikira wake.
Simama pale nipaseme kidogo. Kale kaneno bikira ninakapendaka sana. Badada mnajiandaa au ni viache? Haleluya. Alikuwa na Bwana tangu nini? Ubikira. Alikuwa na miaka 7 ya mnyumba tangu nini?
Ubikira wake.
Chenye kinakurandraka mwanamke haiko voile, haiko baki, lakini ni kupoteza ubikira. Ukipoteza ubikira pale umekuwa nini? Unakuwa mama. Sasa kama tungali na kuita fille na ilipotelea kwa masomo, désolé kwenda turumie. Ni jua tujue. Lakini wewe ni mheshimiwa, wewe ni mama. Donc, ce qui différencie la fille et la mama, mama anavalaka libaya na fille anaivalaka. Mama anavalaka vitambala na fille anavaa nini? Mama anajua piga sosi na fille anajua piga sosi. Tofauti ni ile moya tu. Kama ilishaenda sasa, wewe ni mama wa nyumba bila kujua.
Oh.
Malheureusement, wewe uko na hatari sababu bwana yako hajulikana hata. Hauendei mafundisho ya kupe. Juu ya nini? Kafia kako Goma, ubikira karibu achaka Nyabibu. Ufamado. Nilifundisha mgrupu ya watoto wa CEPAC. Niko naambia watu mwana wa mtu na bibi wa mtu ni ule mwenye umepatia ubikira yako. Kama ulishaipana numbi leo uko Goma, hapana kuvamia ugarso wa watu. Fuata bwana yako wapi? Numbi, uache ugarso wa watu kwa amani na salama. Na mimi siolewe, sio utaolewa mara ngapi? Sulishiolewe shaka. Kama wewe uko garçon, ulishapoteza chasteté yako, désolé uturumie kukuita garçon na désolé kukuinviter mu maculte de jeunes. Mais yako ni ya papa ya samedi. Huyu Ana alikuwa amejua Bwana miaka 7 tangu ubikira wake, hapana tangu miaka yake. Laisse-moi vous dire une chose, la virginité cache. La virginité n'est pas destinée à la sexualité seulement, car les grandes destinées, Dieu les a cachées toujours dans la virginité. Mahadi niseme virginité mkiswahili tena nini? Nani destinée? Oh, banaitaka Fatima. Hatima kubwa zinafichwa muubikira. Ukiona mtu mwenye aliolewaka na haiko bikira anauza rough cut. Uju wake huyu angekuchungaka bubikira yake angekuwa anatembelea mumave witi na mate XL seulement. Hey, juu ukesharatika kuko chenye wanaita potentialité. Wiliale potentialité spirituelle zenye ziko mu garçon ni 50% na mufille 50%. Sasa hizi potentialité kuko hako za par exemple 15 za kupatia watoto akili, 15 za kulinda watoto wasikuwe na gonjwa gonjwa, kuko hako 10 za kubaraka ya bwana yako au bibi yako, kuko nini zile zote. Sasa bwana au fille akasharatika, zile potentialité zote zinaenda. Donc unakuwa na unaoa kimbegeti chenye chiko vide.
Sasa ile couple njo munakutana munatumikia kusekati, kwa sababu Biblia inasema wakishaoana wao si mwili mmoja mbili tena, bali wanafanyika kuwa mwili. Banaichanga 50 plus 50 zinakuwa ngapi? Sawa. Njo unakutanaka nyumba iko stable, watoto hawagonjwake, watoto wako na akili, hamuhitaji yake mwalimu wa jioni. Unakutana donc maisha iko stable. Juu ya nini? Sasa ile stabilite ni benediction ya Mungu yenye inatoka mwile kulinda ubikira. Sasa wakati unaolewa na garson mwenye alishaipoteza, donc yeye halete mchango yoyote, mtatumikisha ile 50% yako. Njoo unakutana haitabatoshelea, mko naishi hivi. Ndio maana mwii wakati baraka ya kwanza ya couple, baraka ya kwanza ya kushinda parcel, ya kushinda magari na vingine ni kuoa au kuolewa na bikira. Njo baraka ya kwanza. Mie uko unanifukuza hivi, ninakuletea matela, ninaleta makado. Acha nikwambie kado kubwa sana ya kupelekea bwana yako au bibi yako ni ubikira. Kuleta vimatela na vinini wewe na umeshiacha ni bure, kwa sababu vimatela Birere viko, ILPGL viko, mumasoko viko, Virunga viko, Keshero viko, Urundi viko, vile vyote, lakini kudunia hakuna soko ya ubikira. Ubikira ni mali ya Yesu Kristo, muichunge zaidi. Maliza. Maliza, wasikataleni invite tena kuyude.
Translate inasema alikuwa mjane mwenye miaka karibu 84.
84 ans de veuvage.
Hakuondoka kwa hekalu, lakini alitumikia Mungu kwa kufunga na kuomba usiku na mchana. Ni neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ana, watafiti wanasema alikuwa binti, akaolewa na iko na miaka 12, si ndio? Wakati aliolewa na iko na miaka 12, zamani watu walikuwa wanaolewa na wako wachana, si mnajua ile mama aliolewa na iko na seza, akazala watoto seze, wapata miaka yake. Haleluya. Sasa wakati aliolewa na iko na duza, akabakia na bwana miaka 7. 12 plus 7, ça fait combien? Wakati alifika ku 19, bwana yake akafanya nini? Akakufa. Wajane mko humu. Wewe waka amekufa na huko ku 34, ameka kona lialia Mungu, Mungu kwa nini hii? Uende soma Luka. Uone Ana yeye bwana alikufa na iko na 19, donc angali adolescent. Pale njoo damu ngali moto moto, bwana akafanya nini? Akakufa. Wakati alikufa akaenda bakia mkanisa. Ingelikuwa hizi siku maraba kilio hangelikipona, kingelikuwa konvoya kutoka Simba mpaka Birere. Amepoteza bwana na ngali mtoto, amepoteza bwana ngali mtoto, angali dunia haina huruma, haina huruma. Nani mwenye alikwambia itakuwa na huruma? Kama ni siku yake muacha aende, mufurahi, si ndio? Sasa Ana akaenda bakia muhekalu, asema akabakia mubujane miaka 80 na ngapi? Na ile plus 19, 84 plus 19, ça fait combien? 103. Miaka 103 yenye alimaliza. Sasa mwi 19 wakati Bwana anakufa, Mungu alikuwa amemwaidia hautakufa bila kuona Masia au ukombozi wa nini? Wa Israeli. Jameni, ahadi ikaenda fanya miaka ngapi? 84. Niulizie jirani yako, ahadi yako ilishafanya miaka ngapi? Mimi ninaona vinakawia, havitimi yake havifanya. Eske ilishafanya tatrata? Ilishafanya tatrata. Mungu aliniahidiaka atanipa bwana na tungali nya kule kwetu kale. Sasa mpaka leo mie nina tarende. Uko mjinga. Ilishafanya miaka ngapi? Ilishafanya tatiza. Lakini huyu yalikuwaka 84 akavumilia. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuko sababu tatu zenye ziliacha Ana anavumilia. Ya kwanza, alikuwa mtu ambaye amekomaa kiroho.
Alikuwa mtu ambaye amekomaa kiroho. Naambiaka watu, les épreuves séparent les immatures de l'Éternel, mais elle renforce la relation avec l'Éternel pour les matures. Majaribu inategaka watoto na Mungu, lakini naungaka wa kukomaa na Mungu zaidi. Haleluya. Huyu Ana bwana yake anakufa, kuliko aende mnganda, anaenda wapi? Muhekalu. Inamuunga, inamtenga. Au contraire mwingine maneno alisemaka, hiki kiwana kilikuwa ananisumbua. Alikuwa anaacha nini alala kunyumba kila leo, simsogelee Mungu. Sasa jinsi amekufa hapa, nimepata opportunity ya kufanya nini? Ya kusogelea Mungu na kutafuta uso wake zaidi. Akaenda muhekalu, akapiga ndani 84. Kazi yake ni kufagia, ni kufungula milango, ni kukoropa na kuomba. Ile tu. Na kaishi miaka ngapi? 40, 84. Sasa mama, niwaulize swali moja. Nyewe wenyewe mnasemaka mtu haezi ishi na hatumiki. Huyu aliishi hakuishi? Visivyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Ndio maana nataka kuambia, jaribu lenyewe uko ndani hali ya kawia, lazima uivumilie. Sababu ya pili ni uaminifu wa Ana kwa Mungu. Ana alikuwa mwaminifu mpaka mwisho, alikuwa mwaminifu mpaka mwisho. Na sababu ya tatu ni tumaini la Ana kwa Mungu. Ana hakukuwa na imani, alikuwa na tumaini. Mnajua tofauti kati ya imani na tumaini? Donc la différence entre la foi et l'espérance. L'espérance est au-dessus de la foi. Wakati imani inakawia unaikirimia sana, inaendaka fuka dimension, inabomoka, inakuwa tumaini. Sawa Ayubu, ukisoma sura yake ya 14 mstari wa 7, marafiki yake wanamwambia wewe utakufa maibobo, hakuna kitu chamba Mungu ukajikufia. Akawaambia kungali matumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utafanya nini? Utachipuka tena utazaa matunda. Mtu mwenye uko muukoma, watoto walishakufa, vyote vilishaenda, imani haiwezi kutosha kule tena. Cha kukutosha kule ni matumaini. Ndio maana imani zenu Mungu azikomalishe, azibadilishe, zifike kulevo ya kukua tumaini kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Zifike kulevo ya kukua tumaini. Wadada, muwe na tumaini kama Mungu atawapa wanaume. Hamsemi amina sana. Wakaka, muwe na tumaini kama Mungu atawapatia. Acha niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Mie nilikuwa na tumaini, Mungu akaniambia, Prince, ukishilinda unakuwa mwaminifu mwi safari ya Kongo. Jamani, ukiimaliza nitakurekompense. Sasa nilikuwa nafikiria recompense ni nyumba yenye atanipatia au gari au kitu. Nikikuwa mwaminifu juu nakumbuka niko Kinshasa, ilikuwa 10h. Ile 10h niko naomba kwa sauti kubwa, diakonese moya akakuya na fi. Ule fi akagonga mlango. Wakati anagonga mlango ninapandisha sauti. Kupandisha sauti, diakonese arudi nyuma. Anagonga sana. Wakati niliomba zaidi, nikasema ngoja nisikie huyu mtu. Kufungula mlango, akasukumia fie ndani, akafunga mlango. Diakonese mrefu mwekundu. Mbele yenye tulishapita ndani, ukieleza hakuna kwenye vinawezi. Jamani, pale Erasma nilikuwa naomba na ninavala viatu na jeans. Wakati alikimbia, nikakimbia, nikeburuka, nikemtangulia mbele ule diakonese. Nikimwambia tana wewe. Akaniambia no, ule fie alisema iko na colis ya kukutuma Goma. Njoo unanikata maombi juu ya kunituma colis. Colis yako ishindwe kwa jina la Yesu. Directement nikemwambia nilikulaga kama mie niko naenda Goma. Na kama ninaenda Goma, balisha kuambia kama ni mie niko karibu ya kukuya beba macolis. Nilikuya hubiri. Mama hai kamkamata akamtosha. Nikaendelea vile fasi yote majaribu kwa neema ya Mungu nikamaliza. Wakati nilimaliza niko hapa Goma, nikisikia fia nakuya kutoka Kisangani. Aseme niko nakuya kutafuta jina yangu Marlene, mie bwana linituma kuko garçon mwenye anamaliza safari ya Kongo, sasa aseme njoo bwana yangu. Pale pale alikuya Mungu na Ameniandaa 4 jours avant. Mimi nataka kulipa sasa. Wakati alikuya kumuona kuuliza Mungu akaniambia ni yeye. Directement tukaungana leo tulisha dote, tunataka fanya mariage. Haleluya, haleluya. Niambie jirani yako sasa kwenda drage, piga magoti uombe Mungu atakuletea. Vile hamwezi visikia ndivyo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. No, mi hata leo kwao hawanijue, hakuna mwenye ananijua. Na kwetu yeye ndio mwenye tunajua tu. Hakuna mwenye anajua mwingine, lakini nilienda msafari, relation yetu inaendelea mzuri sana. Tena donc sina lawama yoyote kuyeye. Tulishafanya plus de 10 mois. Sasa nina tawaambia hiki, ukitegemea Mungu, Mungu muko vitu vyote. Huyu Ana alikuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu akamulipa. Ndio maana chenye ninawaomba muwe na tumaini kwa Mungu. La mwisho na kwa kumaliza, huyu Ana, la prophétie s'humilie devant la grâce à la loi. Donc neema nayo au unabii nayo inakuwa inanyenyekea chini ya neema, inaiabudu. Ana kisha kuabudu Mungu anasema sasa munaweza niruhusu ninaenda. Bakaenda naye, wakati alimaliza abudu Yesu akakufa, si ndio? Sasa kuko mwenye alitangulia Yesu. Acha niwaambie jinsi mission haiwezi anzana mwingine. Sheria zimekufa na neema imefanya nini? Na unabii imefanya nini? Imekufa. Kungekuwa kabwana moya wakati Yesu anaeneza trata anataanza mission, kabwana kamoya wakakaambia fanya remise reprise ujikufie, kakakataa. Kale kabwana njoka Yohane Mbatizaji. Akakataa. Mwisho prison. Wakati iko mu prison Yesu akaanza tena miujiza. Iko na tena miujiza, Yohana akatuma watu mwende uliza Yesu, ndio ule mwenye tulisubiriaka, mwenye nilikuya tangulia au kuko mwingine? Yesu akajibia nini? Ha? Vipofu wanaona, viziwi wanafanya nini? Wanasikia, na viwete wanatembea. Ungali nafanya nini kudunia? Kufa. Wa Yohane Mbatizaji wakufe ili Yesu afanye nini? Atawale. Wakati Yohane Mbatizaji aliresiste, Yesu akamwambia jitu umeresiste utakufa mubaya. Kichwa yake walitia kusini. Hawa walikufa mzuri wakawazika. Ndio maana ninataka kuambia kama wakati yako imefika, acha madaraka wende. Acha madaraka wende. Mungu atusaidie na kutubariki jioni ya leo. Amen.